Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Milionea TV, channel pekee ambayo inakuletea mambo ya msingi ya maisha. Sio channel zinakuletea tu story story za kuchekesha chekesha nini nini, unapoteza muda huko. Subscribe channel ya Milionea TV. Kama umetumia hii video na rafiki yako, basi hakikisha unaingia YouTube, unaandika neno Milionea TV. Yaani kwa Kiswahili Milionea TV. Subscribe uweze kupata maarifa mbalimbali jinsi ya kutengeneza pesa ukiwa mtandaoni kwa kutumia fursa za online kujitengenezea pesa, na hata ukiwa mtaani kwako, wewe ni mwanachuo, upo mchuoni, unatamani utengeneze pesa lakini hujui ufanye nini, Milionea TV inakuhusu. Pia unaweza kunitafuta WhatsApp 0716, narudia 0716 44 25 27. Napatikana WhatsApp kwa ushauri wowote. Niambie, mimi ni mwalimu, ninafundisha, lakini nimevutiwa na mafunzo yako, hebu tuchat kidogo, nitakufundisha, nitakwambia ufanye nini uweze kupata pesa. Sasa nyinyi watumishi ambao mmeajiriwa serikalini na mmeajiriwa kwenye ma private sectors, nyinyi kuna sehemu mnaferi. Mnaferi. Niachane na wale ambao ni mabodaboda na nini, wale ambao mmekerwa kabisa na kero za mwenye nyumba, yani baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba anakusumbua. Umepanga chumba kimoja lakini anakusumbua hatari. Wakati unampa 30,000 kila mwezi au 20,000 kila mwezi. Kumbe hizo 20,000 unazompa kila mwezi, kwa mwaka mmoja unaweza kujenga nyumba yako kama hii hapa, unayoiona hii hapa, hii inayokuonesha. Kwa mwaka mmoja, tena miezi 8 tu unajenga nyumba kama hii hapa. Sasa nitakupa mchanganuo ufanye fanyaje ili uweze kujenga nyumba kama hii hapa. Wewe ni mtumishi, nifuatilie. Wewe ni bodaboda, nifuatilie. Wewe ni kibarua tu unalimalima huko lakini upendi nyumba za kupanga, upendi, jenga chumba kimoja. Watumishi mnaferi wapi? Mnaferi hapa. Ukifanya saizi utafiti, maboma mengi ambayo yako mtaani yameishia tu rinta, lingine limepauliwa halijaisha. Utasikia walikuwa mtumishi bwana alichukua mkopo, alijenga, aliishia hapo. Sasa kule benki inamkata makato. Labda alisomea loan board kule chuoni nao wanamkata, anajikuta take home yake sasa haimwezeshi hata kufanya finishing. Anabaki kwenye nyumba za kupangisha, yani anapanga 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 mpaka na stafu. Sasa akipata kile kiinua mgongo ndio anaenda kufanya ni kujenga nyumba. Kosa moja kubwa sana. Pesa ya pension hutaki kujengea nyumba. Pension itakuwa ule, sio kujengea nyumba. Ile ikusaidie kula. Uliwekeza tu kwa sababu pale hutaweza tena kutafuta hela ya kula, ile ikusaidie kula, sio kujenga. Sasa idea nayokupa leo itakusaidia. Wewe ni mtumishi wa serikali, wewe ni mwalimu, wewe sijui ni afisa nani, wewe ni nani, jenga chumba kimoja kwanza. Kama umepanga kwenye chumba kimoja, unanielewa? Kama umepanga kwenye chumba kimoja, jenga chumba kimoja kwanza, ondoka hapo ulipopanga, nenda kule kule. Yaani hata bila kufanya finishing kama hivi, 800,000 tu, 800,000. Nyumba kama hii hapa, chumba kama hiki hapa unakimiliki mwenyewe. Unaweka grill zako hapo maalum kabisa ambazo zitakuwekea ulinzi wa kutosha kabisa bila hata fence. Weka grill za kutosha, safi kabisa kama hivyo. Hamia. Ukienda kazini na usalama kabisa, unajua pale nyumbani pako salama kwa sababu umepiga grill za maana. Ni 800,000 tu ndugu yangu. Achana na mambo ya finishing yale, maana wanasema finishing ndio gharama. Pale unapofikia kwenye Kiingereza pale sijui skimming, sijui skirting, sijui nini, pale ndio sasa gharama ndio hizi zinakuja. Lakini wewe nitakuonyesha nyumba ya mwisho kabisa kwenye hii video mwishoni kabisa. Hamia kama ilivyo hiyo ya mwishoni kabisa utakayoiona mwishoni kabisa. Hamia hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo bila finishing. Halafu baadaye sasa ndio uanze kufanya finishing ukiwa ndani. Yaani ile hela uliyokuwa unampelekea mwenye nyumba 30,000, umepanga chumba kimoja master, na hizi nyumba nazo kuonesha mimi ni master. Hii ni master, chumba kimoja lakini ni master. Kila kitu unamaliza ndani kwa ndani, humo humo utoki nje. Ukiwa na mke wako ndani humo humo, ukiwa na mume wako ndani humo humo, hamtoki nje. Alafu faida hivi nyumba katika kupangisha sasa vinaleta wateja wengi sana. Mpenzi mtazamaji, ambao wewe una ndoto za kuja kuwa na nyumba za kupangisha, hii idea nayokupa leo ndio itakuja kusaidia. Nyumba hii ambayo nakwambia chumba kimoja kimoja, hizi zinapata wateja haraka sana kuliko vile umejenga lijumba limoja likubwa afu lina vyumba 10. Wapangaji ndugu zangu hawapendi zile kero za wamepishana kwenye makorido, mara mwingine amejamba, sijui amefanya nini kwenye korido pale, harufu nini, hawapendi. Hawapendi. Mtoto sijui ametoa nini harufu, hawapendi. Anapenda mtu ajitegemee kwenye kajumba kake, amejitegemea sehemu fulani. Yaani wanapenda, hawahami. Utakuta watu wanahamahama kwenye nyumba yako kwa sababu kuna changamoto za wapangaji wenyewe. Mara sijui usafi, mara wamedeki sijui mpaka wote wadeki kikorido, kila mwingine amekanyaga, huyu anadeki huyu anakanyaga, wanafanya, hawapendi zile kero. Lakini ukimjengea kajumba kanakojitegemea Yaani kiwanja chako kile kinaweza kucontain labda kiwanja chako nyumba ya vyumba 10, si ndio? Unaweza kujenga nyumba ya vyumba 10. Wewe achana na ile jumba likubwa. Zungusha vijumba vidogo. Kwanza hivi vijumba ndio vinakutengenezea fence. Hivi unanielewa? Yaani wewe zunguka kile kiwanja chako mwishoni mle mwenye ukingo wa kiwanja chako ndio jenga hivi vijumba. Zungusha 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 zungusha. Ukivimaliza vile vyumba 10, vijumba 10, maana yake ndio fence imejitegemea tayari. Hivi unanielewa? Kwa hiyo watu huyo akifika pale wanasalimiana tu, "Halo, umeamkaje huko?" Yaani wanapigiana sauti, labda kiwanja chako ni nusu eka au eka moja, eh? Wanasalimiana kwa mbali, eh? Wanapishana kwa mbali. Pale katikati sasa ndio panda nini? Panda labda maua, miembe, panda nini pale katikati ili upepo nini watoto waweze kucheza pale katikati. Yaani unakuwa kama vile na kakota fulani hivi, kakota fulani hivi kamezungukwa na vijumba, vimezunguka pembeni, vijumba vimezunguka. Alafu umeacha geti, magari yanaingia na paki pale katikati. Huyu anaenda kwenye kijumba chake, huyu anaenda kwenye kijumba chake, anaenda kwenye kijumba chake, kijumba chake. Yaani hata wakiwa 10, 20 hawapati kero kwa sababu kila mtu anajitegemea kule. Akipiga story yule wa jirani hasikii. Unaona? Umemwekea kabisa vizuri. Sasa nilisema nyumba kama hii ni 800,000. Hii unaiona hii hapa hii 800,000. Hamia kama ilivyo hivi hivi. Usisubiri finishing. Weka grid kama hizi hapa, hamia. Finishing utafanya humu ndani. Yaani ile uliyokuwa unampa mwenye nyumba, sasa ndio utakuwa unafanyia finishing hapa. Ile 30,000 30. Watu mmepanga kule 30,000 chumba kimoja. Kwa nini usijenge chumba hiyo 30,000 hiyo hiyo? Kwa sababu chumba kama hiki ni bati 6. Bati 6. Mlango ni 100,000 tu au 150,000. Ili grill la dirisha hili hapa hili. Achana na mavioo sijui alifanya nini. Wewe tengeneza tu hivi. Yaani mradi usalama na baridi haipigi, basi ingia ndani. Ingia ndani. Utakuja kunishukuru. Utakuwa umesave pesa nyingi sana. Sasa ukitaka nikushauri zaidi, mimi sio fundi wa kujenga. Mimi nimekushauri kama mshauri kwamba unaweza ukatumia pesa zako ipasavyo ukawa na kwako bila hata kuwa na milioni 15, 20, 30. Mimi sio mshauri wa ujenzi. Mimi nakushauri jinsi ya kupata pesa mtandaoni, jinsi ya kusave pesa zako za kiutumishi na kujipatia pesa nyingine extra ukimaliza zile kazi zako za hapo. Ukishafanya kazi zako, ukimaliza kazi basi nitafute mimi WhatsApp 0716 0716 44 25 27, 0716 44 25 27. Nitafute WhatsApp, usinipigie, nitafute WhatsApp, nitakushauri. Niambie mimi ni mwalimu. Hivi naweza nikafanya kazi gani nyingine nikajipatia pesa? Nitakwambia wewe ingia online, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, utapiga pesa nyingi sana. Na hizo pesa ndio kila mwaka utakuwa unajenga chumba kimoja, chumba kimoja, chumba kimoja, chumba kimoja. Baada ya miaka 30 ya utumishi wako una vyumba 30. Sasa chukua vyumba 30 zidisha mara 30,000 au mara 20,000 tu. Yaani kila chumba kilipo 20,000 mara 30,000. Una shilingi ngapi? Karibu sasa.